Kwanza nataka nimpongeze sana mwenyekiti wetu Zachwa, maanake ni mwenyekiti wa chama. Ni kwamba unaweza ukawa na mawazo kwamba mimi hapa kwa umri wangu na uzoefu wangu najua jua vitu vingi, lakini sasa unapoongea kumbe mtu anakusikiliza, anafanya kazi. Sasa thamani iko katika kutekeleza jambo. Unaweza kuwa unajua vitu vingi, lakini una uwezo wa kuvifanyia kazi. Sasa unaona hii inaitwa branding. Wazo lilitoka tena katika maongezi ya kawaida likafanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kumpongeza mwenyekiti, kwa kweli Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Unaona na manager wetu, wanawake tunaweza kabisa.
Asante mama, karibu sana.
Na mwalimu yuko hapo.
Naam, naam.
Kwa hiyo unaona sasa hii ni mfano mzuri sana wa watu, ndio mtizamo chanya wa maendeleo. Mkoa huu tuna bahati. Sasa hivi tuna RC wetu Mheshimiwa Hajati, unaona kwamba ni mtu positive, ni mtu ana mawazo chanya na mtizamo chanya.
Naam.
Kwa hiyo unakuta anaweka mazingira ambapo kazi inaweza ikafanyika. Sasa huyu ni mwenyekiti wa chama. Naona hapa huyu sio mwenyekiti wa kuongea ongea tu, anafanya kazi. Amesikia wazo Rio de Janeiro, mimi nilikuwa naongea katika context tofauti kabisa. Lakini sasa niliposikia kwamba tayari hoteli imewekwa, tena imewekwa na kiongozi wangu, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Profesa, uwekezaji wa namna hii katika mkoa wetu wa Kagera unaweza ukachechemua uchumi wetu?
Kuchechemua hiyo ni moja kwa moja. Sasa mnamwangalia huyu mwenyekiti, kwani ndiye alikuwa anasomba matofali hapo?
Hapana.
Ndiye aligonga mawe? Ndiye alisawazisha?
Yeah.
Ndiye alisomba kifusi? Ndiye aliweka tiles? Ndiye ameweka umeme?
Watu wamepata ajira.
Huo ndio uwekezaji, ndio Ijuko Mka. Tumekuja kwenye Ijuko Mka, yani unaweka activities, yani mambo ambayo yataajiri vijana. Hili ni taifa la vijana, sisi wengine ni watu wazima. Kwa hiyo naona mimi nilitoaga tu wazo kiongea tu kwenye porojo zangu za kawaida, kumbe mwenye uwezo akazifanyia kazi, vijana hapa wakapata riziki yao. Huo ndio uchumi.
Unauonaje mkoa? Tutaendelea kubaki nyuma kwa hali unavyoiona kwa sasa?
Huu mkoa sasa hivi niseme tu kwamba kujikwaa si kuanguka. Tumeshaamua kusimama sasa hivi.
Umetembeza kwenye kila sehemu ya Rio de Janeiro. Wewe kwa namna ulivyoiona unaweza kuizungumziaje?
Viwango ni vya kimataifa. Na mimi ninapoongea naongea vitu ambavyo navifahamu, nimeviona Marekani, nimeviona Brazil yenyewe Rio de Janeiro.
Yeah.
Hata ukienda kwenye Twitter account yangu X utaona nimeonyesha kwamba jamani tusirudi nyuma. Ni sisi sasa kutumia hii fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, maanake hii milima hii wa Mishenye hii imeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini sasa sisi tuitumie. Sasa kama unavyoona hapa Kanoni, mto wa Janeiro ambao ndio Rio de Janeiro, sasa tuko Kanoni, lakini unaona branding. Kwa hiyo kuna watu wengine watatoka Dar es Salaam tukuja kuiona tu hiyo Rio de Janeiro. Na viwango kwa kweli, manager una kazi ngumu wewe, mradi standards zifanye nini, ziwe maintained.
Yeah, sure.
Mengine yatajipa.
Sawa.
Yeah, mwenyekiti, unapoona wageni kama hawa wanakuja kutembelea, ni profesa huyu amekuja hapa kutembelea wazo lake, unajisikiaje kama mwekezaji?
Asante sana.
Kwanza nimshukuru profesa, maana watu Mama Tibaijuka profesa wetu sisi tunamuona ndio icon ya mkoa wa Kagera, kwa sababu yeye anakuwa anazungumza kawaida, lakini kwa watu ambao wanataka wanachambua maneno ya profesa inakuwa ni somo. Kwanza mimi nakushukuru sana profesa, kwa sababu wakati unazungumza kila mara sisi tulikuwa tunajifunza. Wewe ni mwalimu wetu, na sisi tulipojifunza tukaangalia Rio de Janeiro ilikuwa ina maana gani? Maana ya Rio de Janeiro, Rio, tukajikuta kumbe pale Brazil kuna mto ambao unaitwa Rio, ukaongeza Rio de Janeiro. Kwa hiyo na sisi tukaona tuko karibu na mto wa Kanoni, kwa hiyo si kwa nini siitwe Rio de Janeiro? Kwanza tunakushukuru sana Mheshimiwa Profesa, kwa yeye ndio muasisi wa jina hili la Rio de Janeiro, na sisi tukaona tumejitahidi, kwa sababu watu wa Bukoba tunaambiwa kwamba ijukomka, wengine wana sisi wanatubeza, wai utengeneza kitu kikubwa kikubwa kama hiki, usingekitengeneza Dar es Salaam, usingetengeneza Mwanza, usingetengeneza wapi ambapo labda wanaona kuna mzunguko mkubwa.
Asante.
Lakini na mimi nawaambia hivi, mwisho wa mwisho dunia tunaiacha, tutakwenda sisi wenyewe, lakini hakuna mtu ambaye ataukataa uhaya.
Ndiyo.
Muhaya aliyozaliwa Kagera, hawe London, hawe wapi, inabidi harudi nyumbani.
Ndiyo.
Kurudi nyumbani ijukomka maana yake ndio hii.
Sisi tuje tuijenge Bukoba wetu, tutengeneze vitu vizuri, watu waje waenjoy, wahisi kwamba wao na wao wako kama Ulaya, kama tu Rio de Janeiro.
Ndio. Sawa.
Na ndio maana kwa hiyo na mimi kama mimi kwa kumuenzi Mheshimiwa Profesa alisema, na alivyosema nikawazia nikasema why na sisi tusiwe na Rio de Janeiro kama hiyo. Kwa hiyo na mimi nimeamua kuwekeza hapa, nawaambia waje tufurahi pamoja, tushirikiane. Baada ya kuwa tumefanya kazi zote, kwa sababu Rio de Janeiro ni ajira. Hapa kuna watu ambao wanachoma nyama wamepata ajira, wanaopiga deki wamepata ajira, wanaohudumia wamepata ajira, wanaopika wamepata ajira.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri la kiuchumi ambao sisi tunataka kuendeleza mkoa wetu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Profesa, tunaendelea kukuenzi na tunakupenda, lakini lazima tukufanyie kitu katika Rio de Janeiro.
Sasa mimi ndio nakupongeza wewe. Mimi nilizungumza. Asante, inshallah,
Asante sana.
Asante sana.
inshallah. Basi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunaamini anatuvusha sasa hii 20 na mwaka 24 tunaingia 25 mwaka wa jubilei.
Yeah.
Tulisali pale Cathedral, umeshatangazwa ni mwaka wa jubilei kabisa, na umeshapata jina Ikio Rubimbi, yani timiza wajibu wako, yani do your task.
Ikio Rubimbi. Yeah.
Kama wewe hapo uko Kasibante, huko kwenye mitandao yenu huko kwenye, hakikisha kwamba unafanya kazi. Kama unaona mwenyekiti hapa ameshafanya kazi, mimi nimekuja hapa kwa sababu Rio imesimama na ina sifa ambazo imesema kwamba ngoja ni hakikishe kwamba na mimi nakwenda kuangalia jambo kubwa lililofanyika.
Naam.
Kwa hiyo ni wakati kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na kuomba, lakini na kujizatiti na kujimwambafai. Maanake Mungu hatatoka mbinguni wewe kutufanyia kazi. Hii Rio de Janeiro bila Bwana Zachwa isingekuwepo.
Sawa.
Lakini kwa baraka zake akampa afya njema. Kwa hiyo ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunaweka dhamira zetu, na kama mwaka unavyoitwa tunafanya, tunawajibika.